Amen. Karibuni sana wapendwa wetu wote katika kipindi kingine tena cha Bible Study. Kama kawaida, Bible Study inaletwa na Umoja Church iliyoko Dallas, Texas. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa kibali kingine tena cha kujifunza neno la Mungu kwa kutumia njia ya mtandao. Leo tunapata kibali kingine tena kwa kipindi kipya kabisa katika mwaka huu wa 2020. Kipindi cha leo kiko na kichwa cha habari kinachosema unyenyekevu katika kumtumikia Mungu. Unyenyekevu katika kumtumikia Mungu. Kipindi hichi kitafundishwa na mtumishi wa Mungu kutokea pale Houston, Texas, Umoja Church Houston, Texas. Kipindi hichi kitafundishwa na mpenzi wetu, dada yetu mpendwa, dada Lilian Kasapira. Lakini kabla hatujaanza kipindi chetu rasmi, ningeomba nimkaribishe Brother Rwela kama unaweza ukatufungulia kipindi chetu kwa maombi. Karibu Brother Rwela.
Amen. Amen, amen, amen. Nashukuru sana dada Priska kwa kunikaribisha katika kipindi hiki. Basi niende kuomba kwa ajili ya kuleta uwepo wa Mungu katikati yetu. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, heshima, shukrani na utukufu ninakurudishia wewe Bwana. Neno lako siku zote ni taa yetu, neno lako siku zote ni mwangaza njiani mwetu Bwana. Leo ninamuinua mtumishi wako Lilian ambaye anakwenda kufundisha neno siku ya leo. Ninaomba Baba, maneno yako ukayajaze katika kinywa chake, akatufundishe sawasawa Bwana na ulivyokusudia. Tunaifungua mioyo yetu na kuiweka wazi mbele zako Mungu, kupokea, kula na kunywa mbele zako. Ninaomba Baba, Roho wako Mtakatifu akanene kupitia kinywa chake, nasi Bwana tu tayari kupokea. Asante kwa ajili ya viongozi wetu Priska, Jerry na Hilda. Mungu, ninaomba uzidi kuwapa hekima, busara na afya njema, waendelee kumoderate kipindi hiki. Baba, najiweka wakfu hata mimi mwenyewe mikononi mwako, tayari kupokea neno lako katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen, amen, amen.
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 Asante sana, asante sana Pastor Rwela kwa kufungulia kipindi chetu rasmi, Pastor kiongozi wa pale Houston, Texas. Basi kipindi chetu cha leo, unyenyekevu katika kumtumikia Mungu. Unyenyekevu katika kumtumikia Mungu. Kipindi cha leo kitafundishwa na mtumishi wa Mungu dada Lilian Kasapira kutokea pale Umoja Church Houston. Tuna baraka sana kumsikiliza leo kwa mara nyingine. Basi kwa niaba yangu mimi Prisca Mungai-Mshana, Brother Jerry Mkony, dada Hilda Byabato-Curry na Brother Jimmy Msemo, tunawakaribisheni rasmi katika kipindi cha leo cha Bible Study. Naona wote mko tayari kabisa katika mkao wa kupokea, lakini kabla sijaanza kipindi chetu rasmi, naomba nimkaribishe Brother Jerry Mkony ili aweze kutupa mwongozo wa vipindi vyetu vya Bible Study na ndipo aweze kumkaribisha mwalimu kwa siku ya leo. Karibu Brother Jerry.
Amen. Sana sana dada Priska, na nimshukuru vile vile mchungaji Rwela kwa kuweza kutufungulia sala ya siku ya leo. Na kwa mara nyingine basi karibuni tena katika kipindi chetu cha pili hiki cha mwaka cha Bible Study. Tumeshaambiwa tayari somo la siku ya leo ni unyenyekevu katika kumtumikia Mungu, lakini kabla tujaanza rasmi, kumbuka basi laini zetu kwa hivi sasa zipo katika mute ili tuweze kuwa katika usikivu mzuri, lakini at the same time inakupa nafasi ya wewe kuwa shemasi. Kamata ile message iliyotumiwa iforward kwa watu wengine wawili ama watatu popote pale walipo duniani, huwa taarifa kwamba ya Bible Study ya Umoja Church inaanza rasmi. Mtumishi wa Mungu dada Lilian Kasapira ni mtu anasema sasa hivi naweza kumuita mwalimu ambaye tumeshaanza kumzoea katika huduma zetu hizi za Umoja Church, mbali ya kuwa kiongozi wa huduma ya pale Houston, lakini vile vile mnamsikia mara kadhaa katika ile kipindi chetu kingine cha Umoja cha Wakina Mama, na ameshapata nafasi vile vile kufundisha katika nafasi hii katika dawati hili la Umoja Bible Study. Kwa hivyo tumeshamzoea, tumeshamfahamu na tunamshukuru Mungu kwa kuendelea kumdumisha katika huduma hiyo. Naona iko tayari kuingia katika sehemu ya kwanza ya vipande viwili hivi vya unyenyekevu katika kumtumikia Mungu. Karibu sana mtumishi.
Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Amen.
Amen. Natumaini wote hamjambo na mnaendelea vizuri. Namshukuru Mungu kwa kunipa kibali siku hii nyingine ya leo tena kuwepo hapa katika madhabahu hii ya Umoja ambayo inatukuza Wengine tume kama vile tumezaliwa humu humu na kukulia humu humu na tunazeekea humu humu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Amen, amen.
Amen. Basi kama ambavyo tayari kichwa cha habari kimeshasema, wameshatangaza wakina moderator kwamba somo la leo linasema unyenyekevu katika kumtumikia Mungu. Labda tufungue Biblia zetu kabla tujaingia kabisa, tusome kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 6. Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 6. Nitakwenda kusoma neno la Mungu linasema hivi: basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake. Tarudia, basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake. Basi tukizungumzia hili neno la unyenyekevu, lina maana nyingi. Unaweza ukapata na maana nyingi nyingi sana mwenyewe, hata mwenyewe katika kichwa chako unaweza tu ukafikiria ukaanza kupata tafsiri kadhaa. Ukisikia unyenyekevu unaona ni mtu aina gani. Basi mimi kwa utangulizi tu labda tu nikupe tu moja ya maana ya unyenyekevu ambayo mimi Roho wa Mungu amenifunulia ni kwamba ni hali ya kujishusha licha ya hadhi ya mtu alionayo. Unyenyekevu ni hali ya kujishusha, ya kujishusha chini, yani ya kujiweka chini licha ya hadhi ya huyo mtu alionayo, au hata haki. Unaweza kuwa una haki lakini unatakiwa kujishusha. Umeona? Alafu pia inaendelea kusema kwamba haijalishi umri, wala umri mkubwa au mdogo. Mtu kama mnyenyekevu atajishusha, haijalishi kuwa ni mkubwa au ni mdogo kwa umri. Licha ya elimu, haijalishi una elimu gani au uzoefu wa jambo fulani ulilonalo, haijalishi. Kama ni mnyenyekevu, mtu mnyenyekevu anajishusha licha ya kwamba ana haki, licha ya kwamba ana uzoefu, licha ya kwamba ana elimu. Kama ni mnyenyekevu, ni mnyenyekevu, atajishusha. Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Amen.
Ikitokea kama ikibidi mtu akae pembeni ili mtu mwingine afanye jambo fulani ambalo anajua wazi kuna manufaa, kama vile kuonekana labda yeye ni mtu hodari au kuonekana kama mtu ambaye ni anajua sana, mtu aliye mnyenyekevu atakaa pembeni, tena wala roho haitamuuma, kwa sababu anajua kuwa zamu yake itakuja. Ukiwa mnyenyekevu, kama inatokea sehemu, uko sehemu kuna jambo unatakiwa ufanye, lakini mara pap anatokea mtu mwingine anafanya, na katika kufanya hilo jambo, na katika kufanya especially kwenye kazi ya Mungu, especially katika kanisa, kwa mfano inaweza kutokea mahubiri, inabidi uhubiri, mara imetokea wewe hatutakuhitaji, tunataka mtu mwingine, na tayari ulikuwa umeshajiandaa, tayari ulikuwa umeshajiweka sawa, unaona tena hii sehemu ina watu wengi, manake nitaonekana mimi, nitajulikana mimi najua kuhubiri labda au vipi. Hiyo kama mtu mwenye unyenyekevu atajishusha, atajiweka chini, atasubiri, kwa sababu kwa mtu mnyenyekevu, sifa moja wapo ya mtu mnyenyekevu, anakuwa na hekima na subira. Okay, hizo ni mbili. Anakuwa na hekima na subira. Unasubiri, maana katika mwili wa Kristo, kwa sababu utakuwa unapata utambuzi kwamba katika mwili wa Kristo, katika mwili wa Kristo kila mtu ni kiungo. Kwa maana hiyo, kama kuna huyu mtu ameenda kufanya ile kazi ambapo mimi ilibidi nifanye, maana yake kwamba inawezekana kabisa mimi sikuwa, au wewe huyo mtu hakuwa kiungo sahihi kwa ule wakati au kwa hiyo sehemu. Ndio maana Mungu labda ameruhusu mtu mwingine afanye badala yake. Na mtu mnyenyekevu roho haitamuuma, ataona unajua nini, labda kwa Mungu, labda hapa mimi sikutakiwa kufundisha hapa. Ndio maana neno la Mungu linasema basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake. Ili Mungu akukweze kwa wakati wake, inakubidi unyenyekee. Haijalishi mtu amekupiku vipi. Lakini sasa kama ikitokea umeona kwamba roho imekuuma, umejisikia kuwa kwamba hii hapa, hii mimi ilikuwa inabidi nifanye hii, huyu mtu amekuja amenipiku, I was supposed to do this, Nitakiwa mimi nilikuwa nimeshajiandaa wiki nzima, mwezi mzima kwa ajili ya hili kongamano, kwa ajili ya hii nafasi, lakini huyo mtu amekuja na wewe unaona kabisa roho inakuuma. Ukiona hivyo, ukiona kuna hilo jambo limetokea, ujue kuna mawili. Mojawapo ni kwamba inawezekana wazi kabisa wewe haukuwa kiungo sahihi kama nilivyosema, lakini na hauko sahihi kwa hiyo sehemu, na pia hauko tayari. Ndio maana Mungu ameruhusu huyo mtu aje akae katika hiyo sehemu, achukue at last minute pale ambapo unaona sasa jina linaitwa, unaona wanaona huo inabidi aende mwingine, sio wewe. Pale unakaa mtu anaweza akajiuliza, na roho ikamuuma. Sasa ndio hayo, kuna mojawapo ni kwamba inawezekana kabisa wewe sio mtu sahihi wa hiyo sehemu, au nia yako haikuwa nzuri. Sasa hauko, maanake kama nikisema hauko tayari, maanake ni kwamba kuna mawili. Wewe inawezekana wazi kabisa nia yako haikuwa nzuri. Haikuwa nzuri kwamba wewe ulikuwa unataka kwenda kufanya kile kitu kwenye mwili wa Kristo kwa ajili ya kujionyesha. Wewe sio mnyenyekevu, haukujinyenyekeza chini ya mkono wa Mungu hodari. Unajua mara nyingi sana hata katika maombi utashangaa, hata mimi mwenyewe naipenda sana hii nani, huu mstari kwenye hii Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 6, basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari ili awakweze kwa wakati wake. Sasa unaona hii ni rahisi sana, ni rahisi sana kuiquote, kuisema, najinyenyekeza chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, lakini kiukweli wewe sio mnyenyekevu. Unazungumza, ni rahisi sana, tumekuwa tukifanya vitu kwa mazoea, tunaongea scriptures, tunazisema, tunasema maneno ya Mungu, lakini kwa kuzoea, sio kwa kuitafakari hii scripture hii haya maneno yanasemaje. Basi jinyenyekee, nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari ili awakweze kwa wakati wake. Lakini sisi tunataka tujikweze kabla ya wakati. Ndio maana Mungu anaruhusu mtu mwingine achukue nafasi yako ili ukae pembeni ujifunze. Anadili na wewe kwanza, roho yako hiyo, nia yako chafu, nia yako wewe ya kwenda kujikuza, kwenda kujionyesha, ambapo hautakiwi kufanya hivyo. Maanake si kwa nguvu zako wewe uko pale, si kwa nguvu zako wewe uko hapo unaweza kuhubiri, ni kwa sababu ni kwa neema ya Mungu. Ndio maana inatubidi tujinyenyekeze, tujinyenyekeze chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili sishie tu pale, ili awakweze kwa wakati wake. Maanake Mungu atakukweza wewe mtumishi wa Mungu kwa wakati wako, kwa sababu huwezi tu kwenda juu juu kama hauko tayari. Ndio maana anaweza akaweka mtu mwingine achukue nafasi yako ili wewe ukae pembeni, uchukue notes, utake notes, ujifunze. Ujifunze. Bwana Yesu asifiwe watumishi.
Amen.
Amen, amen.
Amen, amen, amen. Kwa hiyo tunapokuwa tunapitia, mara nyingi tunapokuwa tunapitia majaribu, tunapokuwa tunapitia vitu ambavyo unaona havipendezi, ni vyema kukaa chini na kujiuliza na kujichunguza. Je, hivi mimi niko salama kweli? Hivi nia yangu ni nini katika kutenda hili jambo? Nia yangu ni nini katika kufanya hii kazi ya Mungu? Nia yangu ni nini katika kuwa kwenye hii kwaya, kuwa kiongozi kwamba kwenye department fulani? Nia yangu ni nini haswa? Ni vyema sana kujichunguza. Ni vyema sana kujichunguza, kwa sababu Mungu ni Mungu mwenye upendo, ni baba yetu. Yeye huturudi pale tukifanya makosa. Pale tukifanya makosa lazima ataachia mwingine achukue nafasi ili tujifunze, na sio tu kujifunza, ili tutambue kwamba, ili tujinyenyekeze. Tunatakiwa tutambue kwamba tunatakiwa tujinyenyekeze. Kwa hiyo wakati mwingine, wakati Mungu anaachia mtu mwingine pale kwenda, inawezekana kabisa wewe hauko tayari pale, na pia anataka wewe ujifunze. Kwa maana hiyo inaweza kuwa hiyo inaweza kuwa ni adhabu. Kwa sababu Mungu sometimes huwaga anatuchapa, anatufundisha mafundisho. Kama wewe haufanyi kazi vizuri, kama wewe hautembei katika njia iliyonyooka, lazima Mungu atakufundisha somo. Tuangalie kwenye kitabu cha, tufungue Biblia zetu kwenye Mathayo 23 sura 23 mstari wa 12. Neno la Mungu linasema hivi, Mathayo 23 Wa 12 neno nasema na yeyote atakayejikweza atadhiliwa, na yeyote atakayejikweza atadhiliwa, na yeyote atakayejidhili atakwezwa. Maana yake nini? Ina maana gani kwa kusema hivyo? Anamaanisha nini kusema hivyo? Kudhiliwa ni nini? Maana anasema na yeyote atakayejikweza atadhiliwa, maana yake atashushwa. Atashushwa kwa lazima. Ukijikweza utashushwa chini, atakudhili, utadhiliwa kwenda chini. Ni Kiswahili fasaha sana. Na anasema kwa kuendelea, anasema na yeyote atakayejidhili atakweza, maana yake atakayejishusha, ukijiweka chini, ukijishusha, ukijinyenyekeza, kwa maana nyingine Mungu yeye atakukweza kwa wakati, kama ambavyo neno linasema pale kwenye ile Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 6 kwamba basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari. Alafu kipengele cha pili anasema ili awakweze kwa wakati wake. Bwana Yesu asifiwe watumishi. Maana yake kumbe Mungu anaweza akakukweza kwa wakati wake yeye. Atakapoona unajinyenyekeza, unautii, atakushusha, atakukweza. Kwa sababu anaona wewe ujidai, anaona wewe nia yako sio ya hivyo. Anaona huyu mwanangu yuko vizuri, mwanangu yuko vizuri kabisa, huu ndio wakati umefika wa kumkweza, na ndipo Mungu atafanya na atakukweza. Tuangalie tena katika Biblia yetu, tufungue katika kitabu cha Waebrania sura ya 12. Waebrania sura ya 12, takwenda kusoma mstari wa, takwenda taratibu mstari wa 6 na 7. Tuone neno la Mungu linasema nini. Kwanza kwenye mstari wa 6 anasema, maana yeye ambaye Bwana amempenda humrudi, naye humpiga kila mwana amkubalie. Yaani naye humpiga kila mwana amkubalie. Maana yake Mungu atakuadhibu. Kama Mungu anakupenda, lazima atakuadhibu. Kama wewe Mungu, wewe ni mtoto wa Mungu, unataka kumtumikia Mungu, maana yake hawezi kukuona unasema wewe unamtumikia Mungu, unasema unakwenda njia iliyo kushoto badala ya kwenda kulia afu akuache. Hapana, atakurudisha. Sasa jinsi yake ya kukurudisha inafuatana na kosa gani ulilolifanya. Maana yake atakupiga, atakuchapa, utanyenyekezwa. Usipojinyenyekeza wewe mwenyewe, sasa usiombe wewe, usipojinyenyekeza usiombe Mungu akunyenyekeze, hautaipenda, kwa sababu Mungu hatakupa taarifa kwamba sasa ninakunyenyekeza. Ni kwamba itakuwa tu vup, utashangaa mambo yanaenda hivyo, alafu sasa utaanza kufurukuta, utaona unaanza kupigana. Hapana, sio kila wakati ambapo mambo yanakuwa magumu ni shetani. No, wakati mwingine Mungu anaruhusu kitu kukufunza wewe ujinyenyekeze. Unajinyanyua mno, umejisahau, ndio maana yake. Aya, tuende mstari wa 7 unasemaje kwenye Waebrania 12? Nilishasoma mstari wa 6 na kwenda wa 7. Wa 7 unasema ni kwa ajili ya kurudiwa mwastahimili. Mungu awatendea kama wana, awatendea kama wana, maana ni mwana yupi asiyerudiwa na babaye? Mwana yupi asiyerudiwa? Maana yake ni sawa na mtoto wako wewe. Bwana Yesu asifiwe watumishi. I hope nasikika vizuri.
Amen. Amen.
Amen. Sasa kwa sababu Mungu anakupenda wewe na ni mwanaye, haijalishi uko katika kitengo gani, as long as wewe mwenyewe umemkiri kuwa Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, yeah, na basi kaa ukijua ya kuwa kwamba ikitokea siku umejitutumua, umejisahau, umejikweza, yeye aliye juu ya wote atakunyenyekeza na hautaipenda.
Amen.
Mungu akikunyenyekeza hautaipenda. Ni kwa sababu kama vile mtoto uliyemzaa we mwenyewe akuonyeshe madharau. Maanake unapojikuza kwa mbele ya Mungu, unapojikuza mbele ya Mungu, maanake unamdharau Mungu. Maanake umesahau wewe position yako ikoje, umesahau wewe, umejisahau sehemu yako ikoje. Ndio maana unajiona unajitutumua, unajitutumua ili wewe uweze kujiweka juu ya Mungu. Mimi ndio ninahubiri vizuri, labda unajidai vitu kama hivyo. Haitampendeza Mungu. Mungu atakuadhibu, na Mungu akikuadhibu hautaipenda. Kama unabisha, nenda kamuulize Lucifer, kamuulize shetani kilichompata. Si alikuwa anataka kujikuza, akafanyaje? Akatupwa chini, akatupwa chini. Alikuwa anataka kujikuza, alipewa Mungu alimwamini, vitu vingi alikuwa anafanya, but what happened? Akataka kujikuza. Mungu akasema, Mimi ndio niliye juu ya yote. Sasa mimi nina nguvu kuliko wewe. Akamshusha chini. Tunamwona shetani anavyotapatapa, haishi kutupa shida. Kwa hiyo tuwe makini. Tuwe makini watumishi wa Mungu. Kitu kingine ni kwamba, nitarudia hii swala, ni kwamba inawezekana wazi kuwa hauko sehemu yako maalum. Katika kumtumikia Mungu, kila mtu ana sehemu yake maalum. Kila mtu, mimi na wewe, ni kiungo katika mwili wa Kristo. Sasa kama uko katika sehemu ambayo si yako, Mungu hatakuruhusu ufanye kile kitu. Lazima utafute position yako, lazima ujitambue. Tafuta Mungu, nia ya Mungu katika maisha yako ni nini? Madhumuni ya Mungu katika maisha yako ni nini? Hauko tu hapa wewe kupoteza muda. Hauko hapa duniani kupoteza muda. Kila mtu, ndio maana kila mtu atapeleka hesabu. Ile siku pale unakwenda kukutana na Mungu uso kwa uso, unapeleka hesabu yako, maishani mwangu nilifanya hiki na hiki. Sasa utapeleka hesabu gani kama umekaa uko holela holela, hauko sehemu yako, sehemu za watu wengine ndio unataka kwenda ukasimame. Haitafanya kuwa hivyo, na kubidi uwe focus. Inatubidi tuwe focus, watoto wa Mungu, tuweze kufocus na yale mambo ambayo Mungu ametuagiza tuyafanye. Bwana Yesu asifiwe, watumishi.
Amen.
Amen, amen.
Amen. Sasa Mungu, okay, labda tu nikupeni mfano hai. Mfano hai katika mambo haya ya kujikweza, kabla hatujaendelea kidogo tu, mimi mwenyewe najitolea mimi mfano hai. Kuna wakati Mungu alikuwa anatafuta attention yangu mimi, anataka nimtumikie kwa sababu ana kitu amekiweka. Maanake Mungu anakuwa ametuamini sisi na kitu, ameweka kitu ndani yako ili uweze ili ikifika, kuna wakati ukifika ukitumia hicho kitu ukalishe kondoo zake. Maana sema mavuno ni mengi lakini wachungaji ni wachache. Nafikiri nimepatia hilo. Kwa hiyo kama Mungu anahitaji attention yako, Mungu kuna wakati Mungu anatafuta, kwa sababu ni mtoto wake. Mimi nampenda Mungu, namtumikia Mungu kwa muda mrefu sana, nimeokoka muda mrefu, lakini nilikuwa vuguvugu. Nitasema tu ukweli, watoto wa Mungu mnielewe. Nilikuwa vuguvugu, nilikuwa kweli niko huku na huku na tanga tanga, yani nilikuwa sijielewi, na mimi nilikuwa ndo hivyo hivyo. Sasa basi ikafika wakati Mungu akasema, imefika wakati huyu alete hicho nilichokipanda ndani yake, lile pando aliloliweka, anataka sasa limee, likue, ili niweze kufanya mavuno. Maanake ikifika siku yangu mimi ya kurudisha mavuno, nipeleke mavuno halali. Lakini mimi nilikuwa nafurukuta, nilikuwa siko tayari kutumika kwa Mungu, au nilikuwa nina kiburi, nilikuwa niko very comfortable. Nilikuwa very comfortable katika ile position nilikuwa nayo. Ilikuwa ni kitengo, ilikuwa ni kazi. Nilikuwa nina kazi nzuri nilifanya kazi kwa muda karibu miaka 11. Niko katika sehemu hiyo hiyo moja. Nilianza katika sehemu ya chini, nikapanda all the way mpaka nikawa katika level nzuri kabisa. Nikawa comfortable, nikajisahau. Katika hiyo miaka 11, karibu 11 ya kuwa katika hiyo kazi, hapo katikati kuna vitu vingi vinaendelea. Kuna watu kampuni ilikuwa inakwenda up and down, ikawa ina lay watu off, watu wengine wanapata lay off. Ikafika kipindi watu karibu 75% wakawa wamepata redundancy. Mimi nikabakia pale, nikasema hey, tena mweusi, hii kampuni hii ni wazungu, tena mweusi, nimebakia. Nikasema hey, yani mimi nina kismati, nikajisahau. Baada ya kukumbuka kwamba wewe kabla hujapata hiyo kazi, kwanza ulipiga magoti ukaomba Mungu akupa hiyo kazi. Sasa umejisahau, unajiita una kismati. Sio kwamba Mungu ndiye amekuweka pale. Umeona? Sasa mara tena baada ya muda ikatokea lay off nyingine, karibu wakati sasa inakaribia kufika miaka 11. Pale ndio mwisho wangu ulikuwa unafika. Na hapo katikati Mungu alikuwa akanisemesha semesha sana. Watumishi wa Mungu wananisemesha, bwana, twende tukafanye maombi huku, twende tukafanye maombi huku. Mimi nasema nimechoka bana, mimi toka zangu kazini, I'm tired, sitaki kwenda. Au najibu tu jibu lolote, hata tena nikadanganya. Lakini sasa ikafika siku ya siku Mungu akasema, wewe lazima nikufundishe by fire by force, nitakutoa hapo ulipo, nitakunyang'anya kila kitu kama ikibidi, ili upay attention kwa kile ninachotaka kukwambia au kwa kile ninachotaka ufanye, wakati umefika. Bwana Yesu asifiwe, watumishi. Basi ikafika siku ya siku, nilikuwa najua kwamba kuna layoff inakuja, layoff inakuja, lakini sasa katika akili yangu mimi ya kujikuza, kujiweka juu, sikufikiria kama mimi nitakuwa mmoja wa watu waliopata layoff.
Ndivyo tulivyo watoto wa Mungu wengine ambao tunapenda kujikweza. Unaona unajiaminisha sana, unafika sehemu unaona watafukoga, wataondolewa wengine, mimi nitabakia. Nilikuwa nimejiaminisha sana, lakini ikafika hiyo siku napewa barua mkononi. Nimefika tu kazini asubuhi, napewa barua mkononi ya layoff, napewa paki mabegi yako, ondoka. Kuamini, niliondoka pale sijielewi, kama vile nimepata kizunguzungu. Ninaendesha barabarani kurudi kuelekea nyumbani, kumbe nina speed. Nawaza kwamba inawezekanaje mimi nipate layoff? Kwa nini mimi nipate layoff, nipunguze kazini? Sasa nikijiuliza na ukaa ukijiuliza, kwa nini isiwe wewe? Kwani wewe ni nani usipate layoff? Yote hiyo ilikuwa ni katika kujisahau. Kujisahau kwamba Mungu amekuweka sehemu, amekuamini, na usikute pale labda aliniweka ili niweze kukomboa roho za watu, lakini mimi nikawa tu nimejikalia pale, nimekuwa comfortable, sina kipato kizuri, nalisha familia yangu, nafanya ninayoweza kufanya, niko vizuri kabisa, sina shida, kazi ninaijulia, nina uzoefu wa siku nyingi. Mungu akasema acha nikufundishe wewe mtoto, umekosa adabu, unajikuza, umejisahau, na kuita unisikii. Ndivyo Mungu atakapotufanyia sisi wote watumishi wa Mungu. Hii nakwambia huu mfano hai ni kwa sababu gani? Kwa sababu hata kama wewe, haijalishi uko wapi, katika level gani ya kumtumikia Mungu katika hii madhabahu, kama hautajiangalia na kujiweka sawa, kama hautajinyenyekeza chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, Mungu atakushusha, na akikushusha hautapenda. Hautapenda. Siku mimi ninatoka pale kazini naelekea nyumbani, kwa sababu baada ya kupata hiyo barua ya kupata redundant, naondoka na spidi barabarani, sijitambui kwa sababu ya kujikweza kwangu. Naona kama sasa barabarani mimi ni mtawala basi. Kumbe barabarani kuna sheria, kuna polisi anaweza kukukamata ukispidi. Nikasimamishwa na nikapigwa na ticket siku hiyo hiyo. Nashangaa, namwambia polisi mimi nimetoka kupata leo, ananiambia I am so una speed. Haijalishi una nini, kama Mungu akitaka attention yako ataipata by fire by force, ataipata whether you like it or not, ataipata ukipenda usipende. Mungu atataka attention yako. Ukijikuza, ukijikweza, Mungu atakunyenyekeza, na usitake Mungu akunyenyekeze. Ilifika wakati na kwenda kanisani. Sasa ndo hapo nikaanza kwenda na kanisani, watoto wa Mungu, nikaishiwa kila kitu, maanake mpaka savings, ile akiba niliyokuwa nayo ilikwenda chini, iliondoka. Ikafika sasa nakwenda kanisani, natoa sadaka kwa senti. Senti ndo nilikuwa nakuwa nabakiwa na senti hizi, senti 2, 3, 4, 5 mpaka 10 ndo natoa sadaka. Nasema ama kweli. Ndio pale nikajua kwamba Mungu kumbe alikuwa anatafuta attention yangu. Kile kilichokuwa ndani yangu ambacho alichokuwa amekipanda kikaanza kuchemka, nikaanza kumtafuta Mungu. Sasa mimi sasa amekaa pembeni ananiangalia, sasa ananiangalia ninavyohangaika, ninavyomtafuta kwa hali na mali. Sasa niko hapa, just relax. Lakini kwa sababu ya kile kiburi, kule kujikweza, sioni hata kama Mungu yuko hapa, naanza kuhangaika. Ndivyo watoto wengi tulivyo wa Mungu, tunatakiwa tujinyenyekeze, watoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Sasa naomba tufungue Biblia zetu kwenye kitabu cha Wafilipi, tuangalie Wafilipi sura ya pili.
Amen.
Wafilipi sura ya pili. Nitakwenda kusoma mstari wa kwanza mpaka wa 8. Tutakwenda nao taratibu tu, tutakwenda taratibu kwa sababu si ni Bible study. Kwa tunakwenda taratibu mstari kwa mstari. Utaenda kusoma mstari wa 3 na kwa hiyo ni Wafilipi sura ya pili kuanzia mstari wa 3, naanza mstari wa 3, tutaishia mpaka wa 8. Anasema mstari wa 3, msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu na amhesabu mwenziwe kuwa ni bora kuliko nafsi yake. Sasa hapa tunaona kabisa Paulo anavyowaambia Wafilipi anamaanisha nini katika huu mstari? Maana yake ni kwamba kuna watumishi ambao wana tabia ya kujivuna kama vile wao ndio, yani hakuna mtu mwingine zaidi yao, yani hakuna aliye juu zaidi yao. Kumbe Mungu yupo, wamejisahau. Yani wameitumia ile nafasi Mungu aliyowapa kama inakuwa inageuka kama biashara labda, wanajisahau. Maana tumeshaona sasa hivi hata unaona hata kwenye social media unaona mtu eti mchungaji sijui mchungaji au sijui ni padri anazabua watu makofi. Unakwenda pale sijui anakuombea afu anakuchapa kofi. Wa! Sasa ukijiuliza wewe ni wapi kwenye Biblia inasema umtandike mtu kofi? Hamna. Biblia inasema msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu. Kila mtu na mhesabu mwenziwe kuwa bora kuliko nafsi yake. Unakwenda unamzabua mwenzio kofi, unakwenda unajivuna, unakwenda unajiona labda wewe ndio zaidi, wakati Mungu ndio amekuamini amekuweka hapo. Hapa Paulo unaona anawaambia kabisa hapana, kuweni wanyenyekevu. Kuweni na unyenyekevu na muwathamini wenzenu, muwathamini wengine. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie mstari wa 4. Mstari wa 4 anasema kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya wengine. Maana yake nini, watumishi wa Mungu? Yaani usijijali wewe tu, jali na wenzio. Kwa mfano unasema mimi ni wa kutoka Umoja Church, lakini ukijiangalia kwenye sura yako, sura yako tena kwenye paji la uso limeandikwa choyo kwa herufi kubwa, choyo, hapo unathubutu kusema umetoka Umoja Church. Watoto wa Umoja Church hawako hivyo. Watumishi wa kutoka Umoja Church hawako hivyo. Watumishi wa kutoka Umoja Church ni wanyenyekevu, wanapigana. Mara ngapi tunasikia kwamba mi kuna kwenye ushuhuda, kwenye operation zinazoendelea katika kanisa, nilimpigia mtu fulani, nilimpigia mtu fulani. Namba moja Bibi Seva, na sijawahi kumuona lakini nampenda sana, naona ana juhudi sana. Amempigia mtu huyu, amempigia huyu mama, watu anajishusha. Bibi watu anajishusha, anajinyenyekeza, ana upendo, hana choyo. Hana choyo hata kidogo. Ndio hapo unaambiwa kila mtu asijiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya wengine. Maanake usije ukaichukua hiyo ukaitafsiri tofauti wanaposema uangalie mambo ya wengine, maanake sio umbea. Usije ukaconfuse mtumishi wa Mungu. Usikae sasa unasema hey, Biblia imesema nikae hapa nakodolea macho ya mwingine. Ukifika kanisani unaangalia kavaa kiatu kimekaaje? Mbona yule kama ana jicho la kuku? Mbona yule kama vile ana kibiongo? No. Biblia haijasema hivyo. Inasema uwajali wengine. Tusiconfuse mambo. Shetani ndo anaweza akakaa akachukua, ndo bingwa. Shetani ni bingwa wa kukaa. Shetani akimwingia mtu, anaweka ile mafigiso ndani yake. Kwa hiyo mtu anaweza akatumia hii scripture akaigeuza hii scripture akaifanya kama ni vile kama ndio anaanza kuangalia umbea. Biblia inasema tuangalie, tusijali ya kwetu, tuangalie wengine. Hapana mtumishi, utakwenda motoni namna hiyo. Tuangalie kwa hiyo tuache choyo, tuwajali wenzetu, tuone mtu. Sifa ya mtu mnyenyekevu hana choyo. Hana choyo. Na nikisema choyo, watumishi wa Mungu, simaanishi tu chakula, simaanishi tu hata kujuliana hali, kwa hali na mali, kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe, watumishi.
Amen, amen.
Amen.
Amen. Tuangalie sasa mstari wa 5. Hapo tuko kwenye Wafilipi 2, tumeshasoma mstari wa 3 na wa 4, sasa tutakwenda mstari wa 5. Neno la Mungu linasema hivi. Neno la Mungu linasema, iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo. Anamaanisha nini mtoto wa Mungu? Hebu jiangalie wewe nia yako katika kutenda kazi ya Mungu. Una nia gani pale unapokuwa unafanya kazi ya Mungu? Unafanya kazi kwa ajili ya Yesu ndio, lakini nia yako ni nini? Kwa jinsi kwa jinsi unayo, yani kwa mambo unavyofanya, yani unajituma nini, nia yako ni nini? Je, ili uonekane kwamba wewe unajua sana kupiga makofi labda, ili uonekane labda wewe unajua sana kupayuka amen. Maana sio kila mtu anayesema holy holy, haleluya, Bwana Yesu asifiwe, kwa anapayuka mpaka mwisho, anaruka mpaka anaweza kukupiga kwenye dari kama ni mtumishi wa Mungu. Kuna kitu kingine labda kinaweza, kuna ambao wako honest kweli, unamwona ana ile upako umemjaa, akikaa hivi akisema haleluya mpaka kila mtu anatingisika. Anaruka, anaweza kakimbia. Lakini kuna wengine nia yao si nzuri. Na nakwambia mtumishi wa Mungu, mara nyingi sana the saddest part about watu kutokuwa na unyenyekevu ni kwamba wanakuwa hawajijui, wanafanya vitu hawajitambui. Kwamba yaani wanaona ni haki, wanajihesabia haki. Ndio ninachotaka kumaanisha. I'm not making excuses for them. Wanajihesabia haki. Kwa hiyo tujiangalie, tujichunguze nia zetu. Kama tunampenda Yesu na tunataka tumtumikie. Na kama mtumishi wa Mungu Unaona Roho wa Mungu anakusuta pale ambapo unakuwa una nia yako ambayo sio nzuri. Lazima wewe kama ni mtoto wa Mungu, unampenda Yesu, umemkiri kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unamtumikia Mungu katika roho na kweli, unatembea katika njia iliyonyooka. Ukitenda kitu ambacho si halali, ukijikuza, Roho wa Mungu atakwambia hapana, shuka chini, usijikweze. Atakupa warning, atakupa warning. Lakini kama uko katika, kama mimi nilivyooga zamani, wakati hata Roho wa Mungu Roho wa Mungu hawezi kukaa sehemu chafu. Wewe kama ni si mnyenyekevu, maana yake wewe una roho chafu. Roho wa Mungu hawezi kukaa, atakaa pembeni kabisa mbali, anakuangalia. Kwa hiyo hata warning hautapata. Ndio maana Mungu akikuadhibu unaona kama imetokea ghafla, hey, jamani nachukiwa, hey, jamani mbona mambo yangu yanaendelea vizuri? No, ni kwa sababu umejaa mafigisu, ni kwa sababu unajikweza ambapo hutakiwi kujikweza, ni kwa sababu umejisahau, una kiburi cha uzima. Kwa hiyo tuache choyo, tuache viburi vya uzima, tujinyenyekeze chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili atukweze kwa wakati wake, sio kwa wakati sisi tunapotaka. Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu.
Amen.
Amen, amen, amen. Basi halafu tuangalie mstari wa 6. Nitakwenda kusoma moja kwa moja mstari wa 6, wa 7 na wa 8 kwa pamoja, alafu nitatoa maelezo juu yake. Mstari wa 6 katika Wafilipi, tuko kwenye Wafilipi 2, nimeshasoma mstari wa 3, wa 4 na wa 5. Sasa nakwenda kusoma wa 6, wa 7 na wa 8. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu linasema hivi: ambaye yeye mwanzo alikuwa yu namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu. Ndio tena mstari wa 8, tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti. Namna akasema, anasema naam, mauti ya msalaba. Maanake huyu Yesu alikuwa ni nini? Ingawa alikuwa yeye ana namna ya Mungu, lakini hakujikweza, hakujifanya kuwa na utukufu, alijishusha, kuutwa mpaka wakati wa mauti akautoa, yani akawa kama mtumwa, akawa mtu, akavaa huu mtu, huu mwili, akawa kama mtumwa. Maana huu mwili ni nini? Alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, mauti ya msalaba. Hebu jiangalie, Hebu angalia mtumishi wa Mungu jinsi Yesu alivyokuwa, akajinyenyekeza, na huyu ni Mungu. Lakini sisi hapa, sisi tunajua kweli kujikweza. Hatuwezi kuchukua mfano, tunamtumikia Mungu katika roho na kweli, lakini kuna wakati tunajisahau. Kwa hiyo ikitokea hivyo, watoto wa Mungu, tunabidi tuombe toba, tujitakase. Usikae ukajisahau ukafikiri uko hapo kwa njia yako mwenyewe. Usifikiri uko hapo kwa nguvu zako mwenyewe. Hauko hapo kwa nguvu zako mwenyewe, ni Mungu ndio amekuamini wewe kuwa hapo. Mungu amekupenda kuwa hapo. Mungu amekukweza kwa kipindi. Usijisahau ukaona kwamba sasa ndio nimefika, siendi, mwingine hafai hapa. This is my spot, I don't want to go nowhere. Mungu atakushusha. Akikushusha Mungu hautapenda, maana atakubwaga kama gunia la nini, la mahindi, kwa chini. Hata kwa kukunyanyua hakuna hatoweza. Maanake ukiwekwa pale chini na Mungu, mpaka yeye mwenyewe aamue kukunyanyua ndio utanyanyuka. Vinginevyo hata tuje watu 50 na winch hatutaweza kukubeba, kwa sababu Mungu akikutandika kibao anakutandika kweli, lakini kwa upendo. Maana wewe ni mwanae, lazima akurudi, kama tulivyosoma kwenye Waebrania, lazima akurudi, akushikishe adabu, kama ambavyo wewe unaweza ukamtandika mtoto wako akikudharau. Imagine una katoto kadogo, umekazaa mwenyewe, umekalea mwenyewe, alafu kanakuja anakujibu vibaya. Ukichukua kiboko ukakatandika, utakatandikaje? Unakatandika ili katambue kwamba wewe mtoto usijisahau, mimi ndio mama yako, mimi ndio niliyekulea, mimi ndio baba yako, ndio niliyekulea. Kwa hiyo ujue unachora mstari kwamba huu mstari hapa hautakiwi kuuvuka. Ndivyo Mungu anavyokuwa anatufundisha sisi tujinyenyekeze. Hebu tuangalie kwenye Biblia, kwenye kitabu cha Zakaria. Hii itakuwa ni scripture ya mwisho kwa leo. Kwa kitabu cha Zakaria, Zakaria sura ya 4 mstari wa 6. Zakaria sura ya 4 mstari wa 6.
Nakwenda kusoma Zakaria sura ya 4 mstari wa 6. Neno la Mungu linasema, akajibu akaniambia, hilo ndilo neno la Bwana wa Zerubabeli kusema, si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa roho yangu, asema Bwana wa majeshi. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, naomba kuambia kwamba usije ukathubutu kujikweza mahali pale Mungu amekuweka. Hiyo ni privilege. Hiyo ni nafasi ya pekee ambayo Mungu amekupa, amekuamini nayo. Hiyo ni fadhila ya Mungu kwako, kwamba at least huo una kitu kufanya. Huo ni upendeleo wa Mungu kwako. Usijisahau ukaanza kujivuna. Ni kwa uwezo wa Mungu uko mahali hapo, si kwa elimu yako, wala si kwa uzuri wako, wala si kwa kazi ulionayo, wala si kwamba eti labda unajua sana kuongea, unajua sana kupreach. Si kwamba wewe ni mrefu sana, wewe ni mwembamba sana, wewe ni mnene sana. No, ni kwa nguvu ya Mungu, ni kwa upendo wa Mungu amekuweka hapo. Kwa hiyo tambua kwamba unatakiwa ujinyenyekeze. Tambua kwamba unabidi wewe mtoto wa Mungu uwe chini, ujinyenyekeze chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili yeye akukweze wewe, ili yeye akukweze wakati wake. Wakati ukifika atakukweza. Huna haraka mtoto wa Mungu, huna haraka. Usikimbilie kwanza kujikweza ili uonekane na watu, haitakusaidia. Onekana na Mungu kwanza, mwambie Mungu, Baba, mimi niko hapa. Omba sirini, si tu kila wakati kupayuka hadharani. Na sisemi kama usipayuke hadharani kwa kuomba, nenda hata kwenye highway kaibu, lakini nia yako ikoje? Nia yako ikoje pale unapokuwa unafunga? Tunafungaga mara nyingi, tunafunga, unakuta mdomo mtu umemkauka, mdomo mpaka umeweka nani mikato, mpaka unaweza kusema mtu anaweza kata anatoka kadamdamu. Eti nini? Nimefunga. Wewe, Yesu alisema paka nani, weka mafuta usoni, weka kitu kwenye mdomo wako, si mpaka kila mtu ajue kama wewe umefunga. Basi unajikweza ili watu waonekane, yule ni hodari wa kufunga yule, msimuone yule ni hodari wa kufunga, yule ni hodari wa kufanya maombi, yule ni hodari wa hivi, ni hodari. Hapana, mtumishi wa Mungu, hatutakiwi tufanye hivyo. Sisi ni servant. Ndio maana Yesu alipokuja hapa duniani alijinyenyekeza. Watoto wa Mungu, Yesu alitutumikia sisi, alikuwa mtumwa wetu. Yesu alikufa msalabani kwa ajili yetu sisi. Kwani Yesu alikuwa anaweza kabisa akasema kwamba hao wanataka kujifanya wananipigilia mimi msumari, na naita malaika mkuu Mikaeli mwenye upanga mwenye makali kote na kote, kata vichwa vya hawa watu. Angeweza kufanya hivyo, lakini alijinyenyekeza kwa sababu anajua baba yake amemtuma kufanya nini. Na sisi Mungu Baba ametutuma, ametuamini. Mungu amekuamini na huyo mke uliye naye, Mungu amekuamini na huyo mume uliye naye, Mungu amekuamini na hao watoto ulionao, Mungu amekuamini na hiyo kazi yake, hiyo kazi aliyokupa wewe ya kumtumikia Mungu amekuamini nayo. Lakini wewe leo hii unakwenda kujikweza, unajisahau, unaweka kiburi. Mtumishi wa Mungu, usiombe Mungu akushushe. Usiombe Mungu akuweke chini. Mungu akikuweka chini hautapenda, mtumishi wa Mungu. Tusijisahau watoto wa Mungu. Tuangalie maneno ya Mungu yanatuambia nini. Tusimame katika nafasi zetu zile Mungu alizotuaminia nazo, ili siku ile ya mwisho unapoenda kupeleka mahesabu, Mungu aseme, ama kweli mwanangu, anakupigia na makofi, mwanangu kweli umetenda kazi, kile nilichokuamini nacho umekifanya, wewe ni mtumishi mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe watumishi.
Amen.
Amen, amen.
Amen, amen.
Amen. Kwa hiyo kuanzia leo watumishi, kama una tabia ya kujikweza, kama una tabia ya kujisahau na kiburi cha hapa na pale, labda ndio udhaifu wako, kuwa mwepesi kuomba toba. Omba Roho wa Mungu akusaidia, akuongoze. Ndio maana tuna Roho Mtakatifu wa kutufundisha yale ambayo tusiyoyajua au tusiyoyaweza. Anatuweza. Biblia inasema nini kwenye Isaya sura ya 40 mstari wa kuanzia mstari wa 29, kwa especially mstari wa 35. Hebu mstari wa 39, hebu tuangalie Isaya 40. Kuna ahadi nzuri sana pale. Huu ni mstari ambao mara nyingi sana mimi huwaga naupenda na usimamia. Yaani unanipa na labda tu ni kwa faida ya wengi nisome kuanzia Isaya 40, sura ya 40 mstari wa 27 mpaka 31. Anasemaje? Mstari wa 27 anasema hapana, mtanisamehe. Sio Isaya 40. Mtanisamehe watumishi.
Ni kuanzia mstari samani, ni kuanzia hiyo hiyo Isaya 40 kuanzia mstari wa 29 mpaka 31, anasema huwapa nguvu wazimiao, humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Maanake kama huna nguvu, wewe unakuwa kila siku una nguvu, unadondoka kwenye dhambi, kiburi, nini. Mungu ukimwomba anakupa nguvu ya kuwa mpya. Anasema hata vijana watazimia na kuchoka, na waume vijana wataanguka, bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Watumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Mungu tunaona anasema anakupa nguvu wewe unayezimia, ukichoka maanake hujiwezi, maanake unashindwa kufanya yale Mungu aliyokupa, unashindwa, una tabia mbaya mbaya zinakufuatafuata, maroho machafu yanakuandama. Jinyenyekeze chini ya mkono wa Mungu ulio hodari ili akuinue. Mwambie Mungu, mimi siwezi, nisaidie. Neno lako linasema wewe huwapa nguvu wazimiao. Nimezimia, naomba. Nenda, Mungu ni baba yako, hawezi wewe kukujaji. Mungu hawezi kukujaji. Mungu anakupenda. Tena ukienda ukiwa ukijinyenyekeza chini ya mkono wake hodari, anakupenda zaidi, anakuonyesha zile hazina za gizani. Anakwambia okay, mwanangu, nakupa leo hii, atakupa mbinu hii, kesho atakupa mbinu hii, kesho atakupa mbinu hii. Unajikuta unasimama imara. Mbona mimi aliniinua? Mimi aliniinua watumishi. Mimi ni mfano hai. Kwa hiyo kuanzia leo watumishi wa Mungu, tunapokuwa tunatenda kazi ya Mungu, tuangalie kama tunatakiwa tujinyenyekeze chini ya mkono wa Mungu ulio hodari ili aweze kutuinua kwa wakati wake. Kwamba sisi hapo tulipo si kwa nguvu zetu, bali ni kwa Roho, ni kwa uwezo wa Roho wa Mungu. Tusijivune, tusiwe na roho za kiburi. Kama umepewa position hapo unaifanya katika umoja chake, fanya katika roho na kweli, fanya kwa ajili ya Mungu. Fanya, sio unakaa unaongopa ongopa, unakaa unadanganya, unanungunika kwa pembeni. Mungu anakuona hata kama watu sisi hatukuoni, lakini Mungu anakuona. Mungu ndio aliyekuumba, anaona kila kitu, huwezi kumficha. Kwa hiyo kuanzia leo watumishi wa Mungu, Mungu awe na sisi, Mungu aendelee kutuongoza. Na ikibidi Mungu akikunyenyekeza, usifurukute, usitapetape. Mungu akikunyenyekeza, tambua kwamba hapa ni Mungu ananyenyekeza, kaa chini, tambua hapo umefanya kosa, jirudi, omba toba, usonge mbele. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka hapo nimefika mwisho kwa ajili ya kipindi cha leo. Tutaendelea tena wiki ijayo, tutakwenda kuangalia faida za kuwa mnyenyekevu katika kipindi kijacho. Kwa hiyo napenda kurudisha kipindi kwa waendesha kipindi. Bwana Yesu asifiwe.
Wow.
Amen. Amen.
Amen, amen, amen.
Amen, amen, amen.
Asante sana mtumishi wa Mungu dada Lilian Kasapira akizungumza live kutoka pale Houston katika sehemu ya kwanza hii ya unyenyekevu katika kumtumikia Mungu. Unyenyekevu katika kumtumikia Mungu. Kwa kweli nimejifunza mengi tu, mengi, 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 mengi sana katika kipindi cha leo. Mungu aendelee kubariki katika huduma yako hiyo. Now, kwa sababu hii ni Bible study, man.
Amen.
Kwa sababu hii ni Bible study, huwa hatuishii hapo.
Amen.
Huwa tunaingia katika sehemu ya maswali na majibu, na vile vile tuwe katika sehemu ya kuchangia vile vile katika yale ambayo umeweza kuisikiliza ama kuyasikia kwa siku ya leo. Kumbuka basi line yako ipo katika mute. Tazama simu yako, utabonyeza alama ya nyota nambari 6, yani star 6, mara moja tu itakutoa katika mute. Utajitambulisha japo kwa jina la kwanza na pale ulipo, and then utauliza ama kuchangia swali katika hilo. Karibuni. Angalia simu yako, alama ya nyota nambari 6 ndio hatua yako ya kwanza. Na wakati mnaendelea kujaribisha kujikuna kichwa na kuangalia notes zenu, kuna neno ambalo limekuwa linazunguka katika somo la siku ya leo, na kwa sababu nafahamu kwamba wengi wetu humu Kiswahili ni lugha ya tatu tunayozungumza, inaweza kukuchanganya kidogo sana, lakini kuna difference. Kuna neno kukwaza na kuna neno kukweza. Kukwaza ni positive, kukweza ni negative. Sasa katika hilo na katika somo ambalo kumesikia kwa siku ya leo, nafikiri tupo sawa. Basi tuendelee. Angalia simu yako, alama ya nyota nambari 6.
Kama yupo anayezungumza sikusikii, na kama sikusikii husikiki. Naona kama watu watatu wapo katika queue, lakini mnabonyeza alama ya nyota nambari 6 zaidi ya mara moja. Ukifanya mara ya pili, moja kwa moja inaingia katika mute. Kwa hiyo fanya mara moja tu. Yupo mtu mmoja nitajaribisha kuona kama naweza kukusaidia kujimute. Naona line yako inamulika and then inaondoka. Kumbuka basi ukishabonyeza alama ya nyota and then ukabonyeza namba 6, zungumza kitu. Ukiona sija kuitikia then ujue kwamba bado katika mute, lakini usijaribishe kurudi back and forth.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Ongeza sauti kidogo, line haipo clear. Naomba ongeza sauti kidogo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Asante sana. Karibu, jina la kwanza na pale ulipo.
Naitwa Happy Beatrice, niko Tanzania, ni mgeni. Hii ni siku yangu ya kwanza katika Bible Study.
Amen. Amen.
Ya, nimesikia neno Bible Study kwa kweli linatia moyo, ila hapo katika ulivyosema kukwazwa na kukwezwa, kukwazwa ndio negative, kukwezwa ndio positive, kwa sababu kukwezwa unainuliwa, kukwazwa ni mtu anakushusha au mtu anakuzuia kuendelea na kile kitu unachofanya.
Naam.
Bwana Yesu asifiwe.
Naam. Amen.
Amen. Naweza nikajitambulisha, nikaribishwa na mtu anaitwa Wile
Wile.
katika hii siku ya Wile Saria. It's my first day leo, kwa hiyo bado najifunza sijapata vizuri.
Asante sana. Amen, amen. Asante sana, karibu sana. Kutoka pale nyumbani Tanzania. Tunafahamu kabisa kwamba sasa hivi ni usiku wa manane ama tunaweza kusema ni asubuhi ya majogoo, lakini Mungu ameweza kuamsha na umeweza kuingia kujumuika nasi katika Bible Study ya siku ya leo. Tunakushukuru sana, tunakushukuru vile kwa changizo lako hilo, na vile tunamshukuru yule aliyekualika katika huduma hizi. Mungu aendelee kuwabariki wote pamoja.
Amen, amen.
Amen. Naam, tuendelee. Kuna mtu ametuma ujumbe studio, nafikiri kwa Zakaria 4:6. Hili nakuja moja kwa moja kwa mwalimu. Kwenye Zakaria 4:6. Swali linasema kwamba ulikuwa unazungumza kuhusu swala la majivuno ama ilikuwa ni swala la choyo? Swali lilivyotumwa huku wakati unazungumza Zakaria 4:6.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwenye Zakaria 6 sidhani kama nilizungumzia swala la choyo, labda tu ilikuwa ni nyongeza, ila kwenye swala la choyo nilizungumzia kutoka kwenye wakati niko kwenye Wafilipi, na ule ulikuwa ni mstari wa 4.
Amen.
Naam.
Basi na imani muuliza swali alikuwa ametuma hivyo, anasema yuko kazini hawezi kuzungumza. Nafikiri utakuwa umeweza kuweka notes zako vizuri hapo. Asante sana. Na tuendelee. Angalia simu yako, utabonyeza alama ya nyota and then namba 6. Bonyeza mara moja tu. Jitambulishe japo kwa jina la kwanza na pale ulipo, and then upate nafasi ya kuuliza ama kuchangia katika ili somo la leo la unyenyekevu katika kumtumikia Mungu. Unyenyekevu katika kumtumikia Mungu. Nitatoa dakika nyingine moja ya upendeleo. Nitatoa dakika moja ya upendeleo hapo. Nikiona kwamba sipati maswali ya kutosha kwa siku ya leo, na of course nafahamu kwamba kuna sehemu ya pili inakuja.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Karibu dada.
Nashukuru sana. Mimi ni Poli, naongea kutoka Connecticut. Nashukuru watumishi walioweza kutuhudumia usiku huu.
Amen.
Mimi sina swali, lakini nimefurahi kwamba Roho Mtakatifu bado anaendelea kutusisitiza, kwa sababu Mama Happy mchana ametufundisha kitu kama hiki hiki. Amezungumzia kuhusu neema ya Mungu, kwamba tunaishi kwa neema ya Mungu, kila tulivyo navyo ni neema ya Mungu, ila huwa tunajisahau at some point, tunajiona tunajua, tunaweza, tunasahau hata aliyetupa. Na ndicho dada amemaliza kuzungumzia sasa hivi, dada Lilian. Ninamshukuru Mungu na nasema kama tu sisi sote kwa bahati mbaya tumejisahau kama alivyosema, na mara nyingi watu wanaokuwa wanajikweza hata hawajijui. Mungu atusamehe kwa kweli. Personally nimejifunza na naomba Mungu anisaidie niweze kubadilika kama niko hivyo. Natumaini kuna wengine pia. Huu ujumbe ulikuja mchana, umekuja na usiku. Mungu atusaidie tufanyie kazi. Asanteni sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Amen.
Yeah.
Amen.
Asante sana dada kwa changizo zuri kabisa hilo. Ni kweli kwa wale ambao tulibahatika kuwepo mchana wa siku ya leo, vilikuwa vinaendana, vinarandama tunaweza tukasema. Na kama ukupata nafasi hiyo, basi kumbuka kwamba kila baada ya kipindi huwa tunatuma zile recording. Wakati utasikiliza recording ya usiku wa leo, ni vizuri ukasikiliza na ile nyingine ya mchana vile vile, ili uweze kupata picha kamili.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Ongeza sauti kidogo dadangu.
Nataka nichangie kidogo kuhusu kukwazana, about kukwazana because watu wengi wanasema
Amen. Nafikiri ni sauti ya Farida hii.
yeah, Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Farida.
Amen.
Ehe.
Amen. Karibu.
Watu wengi wanasema tumeokoka na tunampenda Mungu na tunaenda mbinguni kama tunavyohubiriwa kanisani, lakini mahali pengi sana wanaweza kukwazwa ni kwa wale ambao wanamjua Mungu na wale ambao wako kanisani. Unapata mtu anakwaza mwenzake na anasema ana Roho Mtakatifu, lakini huyo Roho Mtakatifu hata umwambii umekwaza fulani, sababu Biblia inasema tukikwazana wote, mimi na wewe, wote tuna dhambi mbele za Mungu. Inawezekana katika hawa wawili mmoja akamwambia pole, nilikukwaza, lakini yule anaona kama wewe ndio ulifanya kosa kuliko ile yeye amefanya. Nimependa sana kuhusu huyo dada alivyohubiri ya kwamba usijiinue, sababu unavyojiinua, unavyoona kama mwenzako ndo anakukwaza wewe na wewe unajiinua, unasema wewe hujakwaza. Kwa Ukristo hujatimilika. Kwa kuwa mtimilifu kwa Bwana ama kwa sawa na Bwana, ni lazima pia na roho ya mwenzako uponye. Kama yeye amekwambia pole, labda nilikukwaza, wewe sema sawa basi dada, mimi nimekusamehe, na pia kama mimi nimekukosea naomba msamaha. Tunajengana wa Kristo wa leo, lakini sana sana hutapata kitu kama hicho kanisani. Unapata mtu anakwaza mwenzake anaondoka, hata haoni kama amemuudhi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Asante sana dada Farida kwa changizo lako hilo. Na nafikiri inakuja katika amen, amen.
Bwana Yesu
Karibu.
samani. Naitwa Christine from Dallas, Texas, Christine Mayunga. Mimi nina swali. Sasa tuseme tumefunzwa hapa kuhusu kujiinua, sijui kujikweza, nimesahau nini ni meaning ni nini, lakini kujiinua. Sasa niulize, for example, Mungu amekubariki, amekutendea mema, amekupatia mume, amekubariki na mtoto, umepata kazi. Ukikuja kutoa ushuhuda kanisani ama kwa prayer line, Je, hiyo ni kujiinua? Alafu kwa sababu Biblia inasema utamshinda shetani kwa kufanya nini? Kwa kutoa ushuhuda na pia kumsifu Mungu. So ukimsifu Mungu kwa kusema ile amekutendea, hiyo ni kujiinua. Hiyo ni kujikweza ama ni kujiinua? Yani we need to know the difference, kwa sababu tunaweza kuwa maybe wengine wetu hatujaelewa. Next time upate watu hawatoi ushuhuda kwa sababu wanaogopa wataambiwa mnajiinua. Ama tuseme mtu ako na kitu, maybe Mungu amembariki, alafu let's say Mungu amembariki, alafu let's say mtu anaomba msaada, alafu huo mtu kwa hiyo wakati hawezi kufanya nini? Kumsaidia kwa sababu labda ako na matumizi yake. Je, mtu akisema siwezi na huo mtu amebarikiwa, unajua vizuri sana huo mtu amebarikiwa. Je, wewe kama Mkristo utasema huo mtu anajiinua ama unabidi umuelewe ye labda hana na vile pastor anafundishaga anasema Mkristo no ikwe no, yes ikwe yes. Ningependa hapo dada Lilian Kasapira utusaidie pia hapo wengine wetu. Asante.
Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Neno la Mungu linasema hivi: iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwa pia ndani ya Kristo. Nia ya Yesu haikuwa kujikweza. Nia ya Yesu haikuwa kushindana. Nia ya Yesu haikuwa choyo. Unapokwenda kutoa ushuhuda, unapokwenda kusimama, Mungu amekubariki watoto, Mungu amekubariki mume, Mungu amekubariki kazi nzuri, una kipato kizuri, hiyo ni baraka. Una wajibu kabisa. Tena usipoenda kushuhudia unafanya makosa makubwa. Inakubidi ukashuhudia kwamba kweli Mungu amenitendea hiki na hiki na hiki na hiki. Unakwenda kuwapa moyo wengine kwamba jamani, mtegemeeni Mungu. Hata ukimtegemea, maana yake sasa hapo wewe unapokuwa umebarikiwa hivyo, maana yake kuna jambo umefanya la kumpendeza Mungu, Mungu amekubariki. Ndio maana inakubidi umtukuze. Utukufu ni kwa Mungu. Nasimama kushuhudia kwa sababu ni utukufu kwa Mungu. Nina mume mzuri kwa sababu ni utukufu kwa Mungu. Watoto wangu wanafanya vizuri, nina kazi nzuri, nina kipato. It's because of for the glory of God. Glory belongs to God, not to the human being. Nia yako ni nini unapokuwa unaenda kushuhudia? Ili uonekane na watu kwamba wewe una mume mzuri, au ili uonekane na watoto wako wana tabia nzuri kuliko watoto wengine, au ni nini? Nia yako, Christine, inabidi uangalie.
Okay.
Mtu yoyote, usiogope kushuhudia kama nia yako ni nzuri. Kama unaona nia yako si nzuri, bora tu ukae kimya.
Amen. Nimeshukuru kwa hayo, na mimi ningependa kuchangia. Wakati mtu anatoa shukrani, anatoa ushuhuda, kama wewe ni Mkristo, usikuwe maybe unajijazia huu mtu labda anaringa ama anajiinua, na wewe unafaa ufurahie kama Mkristo mwenzake, huyu mtu Mungu amembariki. Na sisi ukifurahia hivyo pia wewe utainuliwa na utabarikiwa. So tujue hiyo difference. Asante sana. Mungu abariki.
Sasa hapo hapo pia Christine, kabla hujaondoka, mtu wa namna hiyo ame pass judgment on you, na yeye Mungu atamjudge. Wewe hata usiworry kama mtu anakupashia judgment kwa sababu umetoka kutoa ushuhuda. Wewe kama mume wako ni mzuri, wewe simama, sema utukufu wa Mungu, mimi nina mume mzuri. Nyie kama mnalia mtajijua, kwa sababu maybe you're not doing something right kwa Mungu. Ukiwa vizuri na Mungu, Mungu atanyosha mapito yako, hautapata shida, hutataabika. Kwa hiyo usijali mtu kama anakuangalia vibaya na jicho lake la kuku, anakuangalia si kwa vipi, usijali. Hiyo ni yeye na Mungu wake. Wewe mshuhudie Mungu and move on with your life. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Amen, amen. Labda kuna swali la pili hapo, dada Lili ukulipitia. Swali la pili lilikuwa kama nimemnukuu vizuri, pale ambapo mtu amekuja kumwomba msaada na shumi msaada wa kifedha. Inafahamika kwamba huyo aliyofuatwa amebarikiwa, inaonekana mambo yake yametulia, iko vizuri, lakini hakuweza kukusaidia.
Amen.
Nafikiri yeah.
Sasa amen, amen, amen. Si kila wakati unapoenda kuomba msaada utapata msaada. Pia mategemeo ya wewe mtu unayeenda kuomba msaada. Sisi kama mimi nakuja kuomba msaada kwako wewe kaka Jerry, siwezi kutegemea 100% kama utanisaidia. Ni kwamba nakuja tu kujaribu. Hata kama naona unaendesha hama, naona kabisa unatembea una marims kwenye gari yako, maybe pia umekopa hizo rims, utajuaje? Kwa hiyo mtu kama ndio maana nasema nia ya mtu ikoje. Hata unapoenda kuomba msaada kwa mtu, mtu amekwambia sina, unaenda unakasirika, unamsema labda vibaya nini nini, tayari hapo umefanya makosa. Labda kweli hana. No means no.
Sina, kama ambavyo Kristo amesema, baba mchungaji waga anasema, Mkristo ukisema no iwe no kweli. Na kama wewe unamnyima mwenzio, na wakati unajua unacho kwa sababu tu ya kitu chako mwenyewe rohoni, labda unaona uchoyo, ndio hiyo choyo unayozungumza, basi tena wewe utakuwa naye umetenda makosa. Lakini pamoja na kwamba umemnyima huyo, hapasi kupass judgment au hatutakiwi kumjaji mtu yoyote kama amekunyima. Wewe jua tu kwamba labda hana kweli, lakini ndani yake Mungu atasema naye kwamba wewe unacho, lakini unaona mwenzako ana shida, hujampa kwa nini? Mungu atadili naye hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. I hope nimejibu sahihi.
Bwana Yesu asifiwe.
Asante sana.
Amen.
Amen. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen, amen. Jina la kwanza na pale ulipo.
Amina. Amen. Mimi naitwa Dada Sofia. Nilikuwa nataka niongezee hapo kidogo kwa Dada Kasapira. Kwanza kwa kubariki sana kwa somo zuri sana sana, na huo ndio Ukristo wenyewe.
Amen.
Lakini sasa nataka nichangie kwamba unyenyekevu yaani watu wengi tunaweza tukautafsiri unyenyekevu kwa kumtazama mtu nje, lakini hatujiwezi kuingia ndani ya moyo wake. Ndio maana unaweza kukuta mtu mwingine unaweza ukamhukumu sana kwa kumtazama nje, vile alivyo, anavyovaa, anavyosema, kama dada alivyosema hapo, anavyoshuhudia, ukasema huyu anajisikia, anafanya nini, anafanya nini, huyu sio wa kiroho. Wapendwa wengi wana hizo tabia na hizo kauli za kusema huyu sio wa kiroho, huyu wa kiroho, lakini moyoni mwake ni amevunjika kabisa na moyo wa nyama uliopondeka na muogopa Mungu. Na utakachoangalia ni vile jinsi anavyofanikiwa katika vitu vyake, hasa vya rohoni, hasa mambo yake yanavyoenda, ndio utajua kumbe huyu mtu amenyenyekea au hajanyenyekea. Sasa watu wengi sana tuna hukumu kwa nje. Kwa hiyo watu wengine anamtazama mtu, je, anaongeaje? Anahesabu maneno, anainua mdomo kwa kiasi, au pengine anaomba huku yaani kuna vitu vya nje ambavyo tunavitazama, lakini tukienda ndani unaweza kukuta mtu ana kiburi sana, ni mgonganishi sana, ni muongo, ni mchochezi, lakini nje amevaa vazi la utauwa kweli kweli. Sasa watu hao, mwalimu, sijui tutawajuaje? Nilikuwa nataka tuniache changamoto, pengine next week unavyokuja tuanzie hapo. Utawezaje kuwatofautisha? Kwa sababu unaweza kukuta mtu nje ameonekana yuko vizuri, lakini ndani ni mbwa mwitu, ndani ni kiburi kimejaa, ndani ni yaani uadui mkubwa kiasi kwamba hata Mungu anaposhuka akimtazama anaona hapa hamna kitu. Kwa hiyo nilikuwa tunataka wiki utakavyoingia utusaidie hilo eneo. Mungu awabariki.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Ni pointi nzuri umeileta, lakini naomba nikujibu tu hapa hapa. Neno la Mungu linasema hivi katika kitabu cha Luka, kwenye Luka 6:44 kwamba kwa kuwa kila mti hutambulika kwa matunda yake, maana katika miiba hawachumi tini, wala katika michongoma hawachumi zabibu. Kwa hiyo mtu kama anavaa ngozi ya kondoo, lakini unaona kabisa unajua kiburi ni kama harufu mbaya, ni kama utanusa, kwa sababu wewe ni mtumishi wa Mungu. Mungu una Roho Mtakatifu. Kwa hiyo itakuwa very easy to detect kwamba huyu hapa amevaa sura ya kondoo, lakini ndani ni mbwa mwitu. Biblia inasema kuwa kila mti hutambulika kwa matunda yake, maana katika miiba hawachumi tini, wala katika michongoma hawachumi zabibu. Full stop. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Amen.
Amen. Natatoa mtu wa mwisho kwa hivi sasa kwa sababu wenzangu wa Team 70 wananivuta shati hapa. Kwa hivyo mtu wa mwisho karibu, na nitakupa dakika moja upendeleo.
Asante sana. Swali langu ni fupi tu. Napenda kumshukuru sana dada Lilian kwa somo zuri zuri sana. Nilipokuwa nahitaji ufafanuzi ni kidogo tu, kuna mahali umeongelea kwamba kuomba kwa sauti kuna kupayuka na kufanyaje. Je, kuna tatizo katika kuomba kwa kupaza sauti sana na kushout? Kuna tatizo?
Hapana. Bwana Yesu asifiwe mtumishi.
Amen.
Ndio maana tunaambiwa tuangalie nia zetu, tunie mamoja na Kristo. Unapopayuka nia yako ni nini, mtumishi wa Mungu?
Wewe hata unaweza ukaenda kwenye ukashika kipaza sauti pale kwenye highway, kila mtu aokoke kwa jina la Yesu. Nia yako kweli unataka watu waokoke. Hata wakija pale mapolisi kukubeba wakuondoe, nia yako kweli wewe ulikuwa unataka mtu aokoke, na kweli watu wanaweza wakaokoka. Lakini sio unaenda pale uonekane kwamba unajua kupayuka na unajua kuita watu kwa Yesu, wakati unaonyesha kabisa nia yako ili uonekane kwamba wewe unajua kuongea kwenye kipaza sauti. Ni vitu viwili tofauti. Ni sawa kabisa kupayuka, payuka, ruka, hata piga kwenye rufu, lakini nia yako ni nini, mtumishi wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Amen, amen. Amen. Nafikiri dada Olivia tuko sawa hapo Jijeri?
Tuko pamoja, amen.
Amen, sana sana. Basi na baada ya tamko hilo, basi naomba niweke nukta kwa siku ya leo kwa sababu ya muda. Shukrani nyingi kabisa kwa wote ambao bado mpo dakika 10 baada ya kipindi. Nafahamu kwamba kuna wengine ambao mlikuwa mnachama kuchomoka kuingia kule katika Team 70, lakini kabla ya hapo basi naomba nichukue nafasi hii kumshukuru tena dada Lilian Kasapira kwa kuweza kuwa pamoja nasi katika sehemu ya kwanza ya unyenyekevu. Kwa kweli tumekwenda vizuri kabisa, na maswali yalianza kupamba moto dakika za mwisho kama kawaida yetu, si kwani tunasubiri mpaka dakika za mwisho, lakini tutaenda hivyo hivyo. Nategemea mwaka huu wa 2020 mambo yatabadilika baadaye. In the meantime, kabla tujaagana kabisa kabisa, na kama kutoka nafasi nzuri ya kuzungumza, basi naomba nimkaribishe mchungaji kiongozi wa makanisa ya Umoja, Pastor Absalom Nasua, ili uweze kutoa nasaha zako na kutuaisha kipindi kwa sala. Karibu mchungaji.
Amen. Asante sana Brother Jerry, nimshukuru Mungu kwa ajili yako na dawati zima la Bible Study, lakini sana sana nimshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Lilian Kasapira kwa jinsi ambavyo ameshuhudia tangu mwanzo kwamba amezaliwa, amekulia na anafundisha na atazeekea huku kwenye madhabahu zetu.
Amen.
Hilo ni jambo la kubariki na mimi mwenyewe nimelifurahia. Mungu akubariki sana.
Amen.
Amen. Basi nitakwenda kumshukuru Mungu. Mungu tunayemtumikia kwa nguvu, upendo na uaminifu, yeye ambaye ameanza na sisi session ya kwanza ya somo hili, awatie nguvu, awapiganie katika kila tendo jema, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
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 Sana sana mchungaji kiongozi wa makanisa Umoja, Pastor Absalom Nasua, kwa nasaha zako hizo na kutuweza kuisha kipindi kwa siku ya leo.
Amen.
Na kwa mara nyingine tena washukuru wote ambao tumeweza kwa pamoja katika Bible Study ya leo. Tukutane tena katika sehemu ya pili Alhamisi ijayo. Kwa hivi sasa basi wenzetu wa Team 70 wanaingia hewani katika line yao ile tofauti. Kumbuka una log out huku unaingia kule katika kipindi cha Team 70. Na kwa wengineo basi tukutane saa 12 asubuhi kwa saa za pale Texas katika kile kipindi chetu kingine cha Prayer Line. Kwa niaba ya wenzangu wote wa dawati hili la Umoja Bible Study, tunatakia amani ya Bwana. Tukutane tena katika vipindi vijavyo. Amen.
Amen.